Mtoto yangu, sasa nataka kuenda kutafuta. Unajua kukua single dad ni ngumu. Unajua mimi nilikuwa nimezoea hapa naishi peke yangu. Leo nione kama Mungu anatusaidia. Mi nikitokanga kila asubuhi, mi huanza na maombi. Ulisema dada yako anakuja lini? Na Mungu ananipenda. Mungu alinipea tu twins.
Fanya kibarua pata fare ya kunitumia.
Hata nimetafutia kibarua. Sasa tuombe Mungu anisaidie. Oh Lord my Father. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jehova, kama kawaida umenipea hewa, naenda kutafuta Jehova. Wewe ndio uliniumba ukanipatia hewa nipumue. Jehova, usiniache njaa iniue. Jehova, usiache njaa iniue. Naenda hapo nje nitafute kibarua Jehova. Jehova, umeona vile nimeteseka ya kutosha, na saa hii umenipatia watoto wangu wenye walikuwa nje na umeniletea, umewaonyesha njia wakakuja kwa baba yao. Jehova, nakuomba kwa hayo yote Jehova, ningekuwa wewe uko kwa hii position yangu Jehova, na roho yenye niko nayo ningesa kusaidia Mungu. Hata wewe fanya vyema Jehova, katika jina la Yesu aliye juu mbinguni. Amen.
Amen.
Hey.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe.
Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa kuniamsha.
Oh, jirani pia ameanza maombi.
Ni wengi waliotamani kuona siku ya leo, lakini mimi nimeona siku ya leo.
So, nataka kwenda kazi.
Asante siku ya leo na ilete mkononi mwako, unibariki na unitakaze sana sana.
So,
Uanze na huyu jirani yangu, muonekanie, ufungue njia zake, uonekane katika kila jambo, chochote anachokosa kwa nyumba umpe.
sasa huyu anaomba. Jirani, jirani. Mimi unajua sipendangi mtu anani.
Sana sana umpe hata pesa ya kununua nguo, kwa sababu hachenjingi nguo, anashindanga na nguo moja.
Wewe jirani, jirani, wewe, wewe jirani, wewe, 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 wewe,
Mungu hata sahii ako na mtoto, Mungu ubariki huyo mtoto asikose chakula.
sina kuongeleza wewe.
Yes, wacha kunikatisha kwa maombi wewe.
Stop that prayer. Unaombea nani hapo?
Naombea, sina kuombea kwa jirani yangu.
Please, heshima, nitoke kwa hizo maombi zako za ufala. Nimeshaomba vitu zangu hapo iende Mungu, alafu unamchanganya.
We,
Unaomba, unaniombea Mungu anikumbuke. Kati yenyu na mimi nani anafaa kukumbushwa?
sisi wote tunafaa kukumbukwa na Mungu. Kaa sana sana.
Bwana, mimi sio masikini kama nyinyi hapo. I'm well established. Maombi ni tofauti.
Biblia imesema ombee jirani yako na upende jirani yako, na ndio maana naanza na jirani yangu
Wacha kuniletea mdomo. Bwana yako ndiye ameenda kurandaranda huko nje hana kazi, badala umuombee, unaniombea ati kumbuka jirani. Na nikumbuke kama nani?
na kukumbuka kama jirani yangu mpenzi.
Ananiombea nini na mimi nimeshaomba hapa Mungu, at least mimi niko na kibarua. Nataka na Mungu aone ni kama niko class yenu. Wacha kuniweka kwa hizo maombi za watu bado wanataka usaidizi zaidi. Sawa?
Badala ufurahi, ninakuombea Mungu afungue njia zako, na sasa yuko na mtoto.
Nafurahi nini na unaniweka kwa klasi hiyo yako? Kwenda huko. Mimi silali kwa kitanda second hand, ba enda kwa Mungu, omba Mungu wako direct. Wacha kuniweka kwa maombi yako, sawa? Nimeshaomba hapa vizuri, nimeambia Mungu nifanyie hivi.
Mi sijaiona mtu kama wewe, mtu mwenye hapendi kuombewa.
Alafu unachanganya Mungu hapo.
Amchanganyana ana
Hakuna kuomba Mungu, mtu aombe Mungu wake kivyake. Mdomo yako ndio Mungu anakusaidia nayo. Wewe unaniombea Mungu anisaidie nini?
Unajua maombi yangu inaendanga direct kwa Mungu wewe.
Eh?
Maombi yangu inaendanga direct kwa Mungu, sicheze na maombi yangu.
Utafanya unajua Mungu, utafanya Mungu aniweke kwa klasi yako sasa ndiye kibarua ipotee niamushwe. Nikuwe kama bwana yako aanza kutafuta kibarua. Leave me alone, madam. Do the do before the do does.
Gai, na uko na roho mbaya aje?
Do the do before the do does. Oh, mimi sipendi hiyo tabia.
Maombi ni kitu yake ya mtu anaweza kukelelesha hivyo.
Si ati nimekataa maombi, wacha kuniweka kwa maombi yako. I'm well established. You are still trying the life. Your life is so pathetic. Tell God,
Ni sawa,
Wa
tell God to rise you up. Don't include me in your rising. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Gai,
ni sawa, msamehe.
Gai mwathani.
Siwahi niweka kwa maombi yako.
Msamehe, usiende bila.
Ai, pole basi.
Unasaindi unajua kuomba hapa na mnapigia watu kelele hapa na kitanda.
Ha,
Huwezi omba Mungu kitu na mnafanya tabia mbaya kila saa. Respect yourself.
si Mungu ndiye alileta hiyo kitu.
Nani? Hiyo 50 bob iko hapo, nunua nayo lunch. Na huyo anko yako anangoja tu tufanye DNA arudi kwao. Kurandaranda hapa atapotea. Siwahi niweka kwa maombi yako wewe.
Ai, pole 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 pole.
Mimi sio bwana yako. Sawa, mkae msitembee usiranderande.